Package. Yes sir, hivi ndivyo ambavyo ilivyo. E bana, I am Zuchu imehappen ile kinoma noma Mlimani City, ilikuwa poa ile vibaya. Asa guess what? Vitu vitano ambavyo vimetokea kwenye I am Zuchu ambavyo design kama havikuwa na ukawaida fulani hivi, lakini kwenye event kama ya jana, of course we expected it to happen, ama vipi bana? Jambo moja la kwanza ambalo lilianza kuwa tu ni la ajabu kwenye I am Zuchu, shukrani zake na vitu kama hivyo, kiingilio ambacho kilikuwa kimewekwa of course kwa legi ilikuwa ni 50,000, 500,000 na kuendelea mpaka milioni kadhaa huko juu. So ni moja kati ya kitu ambacho hakikuwa cha kawaida kwenye I am Zuchu. Ila cha kwanza kabisa of course ni Diamond Platnumz kuvalishwa na Mobeto Styles. Hiki sio cha kawaida sana, as you can see, unafahamu vile ambavyo history ilivyo Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. As you know, sasa hivi kuna tetesi kwamba Diamond Platnumz na Zari kuwa okay and stuff like that. So you can imagine how impossible ye kuvalishwa na Mobeto Styles, but still it happened. Cha pili ni Gigy Money na boyfriend wake Hanjo. Hii maana yake nini? Wameingia vizuri kabisa, ila baada ya dakika kadhaa sijui nini ambacho kile happen, maana viatu ngumi zikaanza kurushwa pale, matusi mengi and stuff like that. Hii nini maana yake? Afu hao wana shida gani? Mbona drama haziishi? Is it dramas? Is it real life? We all know, but ilikuwa imehappen kwenye I am Zuchu. Sawa. Lakini pia ya tatu ni Haji Manara. Yes, jamaa kaamua kumwaga vocal kwenye stage kabisa pale na nini, yani anaomba mama yake Zuchu kwamba ambless mwanae na nini. Hii imechukuliwaje? Na je, alikuwa serious au design kama alikuwa tu make it happen? Na plus kumwagia pesa mingi mama, si ndio ile kumtengenezea mazingira kwamba aone jamaa kuna mtonyo mingi ili amruhusu kumchukua mtoto mzuri na nini. Hey man, she's getting expensive right now BTW, but anyway, Manara Haji anaweza kumhandle kwa namna moja ama nyingine. I don't know. Lakini pia hiyo ili happen kwenye I am Zuchu. Na cha nne, Hamisa Mobetto. Of course, mmoja kati ya shows ambaye ali happen pale, unajua vile waga spotlight yake lazima tu iwepo. Alisema mapenzi hajawahi mpaga shida, lakini baadaye tukaona ana ball na kublaze na Diamond Platnumz kwenye dancing floor pale kati nini, performance zikiendelea, lakini alikuwa akidance akicheza sana na mzee baba. Umeona bana. Sasa hii maana yake nini? Kwanza amemvalisha, cha pili wana dance together nini, upande wa pili picha inakuwaje na nini, lakini pia inashangaza ile ili happen kwenye I am Zuchu. Ila pia Shilole dai bana, yani hiyo ni ya tano. Of course Shilole ali happen kuweko pale kwenye red carpet akiwa na mzee baba, anamzungumzia mheshimiwa Baba Levo. Umeona bana, we all expected labda tumuone mtu mzima Uchebe na nini pale, lakini Uchebe alikuja peke yake na Shilole alikuja na Baba Levo. So hii maana yake nini? Lakini yote yame happen pale Mlimani City. It was wonderful by the way, mengi yali happen pale, lakini haya ndo the amazing five ambayo yali happen pale kwenye I am Zuchu. This is Moro Online Media. I'm a president. Don't forget to subscribe. You stick around.